Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'd. Sheikh Dr. Abubakar Zubeir bin Ali, Mufti wa Tanzania na Sheikh Mkuu. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Dini Sheikh Muhammad Al-Arfi, Sheikh Walid Al-Hadi, Sheikh Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Mahmud Alwadi, Naibu Mufti Mkuu wa Zanzibar, Sheikh Othman Ali Kaporo, Mwenyekiti Jumuiya ya Tuzo za Kimataifa na kuhifadhi Qur'ani Tukufu, Waheshimiwa, Mheshimiwa Dr. Bat Al-Turki, Imamu wa Msikiti Mtukufu wa Maka, waheshimiwa viongozi mbalimbali wa taasisi za kidini mliopo, waheshimiwa mabalozi, waheshimiwa majaji wetu, ndugu washiriki, wananchi wote mliohudhuria hapa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kuhudhuria katika mashindano haya ya kimataifa ya Qur'ani tukufu kwa mwaka huu 2020 2026 sawa na mwaka 1447 Alhijria. Napenda kutumia nafasi hii kutoa shukrani za dhati kwa taasisi ya Sheikh Othman Kaporo kwa kuendelea kuandaa mashindano haya makubwa ya Qur'ani tukufu na kuamua kumwalika mgeni rasmi Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kuwa mgeni rasmi. Nashukuru sana kwa niaba yake kwa heshima kubwa hii ambayo mmeendelea kumpatia. Aidha, napenda kutoa shukrani kwenu nyote kwa kuhudhuria kwa wingi katika tukio hili. Kwa hakika mwitikio wenu huu unaonesha kuhamasika kwenu kuunga mkono na kuthamini juhudi zinazofanywa na taasisi hii ya kuhifadhisha Qur'ani hadi kufikia hatua hii ya kusimamia mashindano haya ya kimataifa, jambo ambalo linachangia kuipeleka mbele dini yetu ya Kiislamu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwa waja wema walioshikamana na Qur'ani tukufu na aturuzuku uombezi wake siku ya Kiyama. Amin. Ndugu waumini na ndugu wananchi, kwa niaba tena ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar napenda kuwapongeza washindi na kuwashukuru washiriki wetu wote kwa kazi kubwa walioifanya katika mashindano haya. Hakika sote tumejionea namna walivyokisoma kitabu kitukufu cha Mwenyezi Mungu Qur'ani kwa umahiri mkubwa. Hii inaonesha dhahiri kuwa kazi kubwa imefanyika katika kuwaandaa vijana wetu hawa mpaka kufikia kiwango hiki tulichokishuhudia hapa leo katika mashindano haya. Ndugu waumini na ndugu wananchi, nichukue fursa hii kwa niaba ya Mheshimiwa Rais kuwapongeza tena vijana wetu hawa kwa kazi kubwa walioifanya na kuamua kukubali kushikamana na kitabu cha Allah Qur'an. Aidha, nawapongeza na kuwashukuru walimu wao kwa kuandaa vyema washiriki wote. Tunamuomba Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri na awazidishie baraka katika maisha yao ya dunia na akhera, pamoja na sisi sote kwa ujumla wetu. Ndugu waumini na ndugu wananchi, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, nimefarijika sana kwa mara nyingine kupata fursa ya kuhudhuria mashindano haya ambayo yamekuwa ni chachu wa kuibua na kukuza vipaji vya vijana wetu katika fani ya usomaji wa Qur'ani pamoja na kukuza vijana wenye maadili mema katika jamii yetu. Nampongeza sana na kumtakia kila la kheri Sheikh Othman Ali Kaporo na wasaidizi wake wote kwa kazi hii nzuri wanayofanya katika taifa letu. Hakika mashindano haya si tu kuwa ni mashindano ya kitabu kitukufu cha Mwenyezi Mungu, lakini pia amekuwa ni kielelezo chema kuitambulisha Tanzania yenye amani na utulivu duniani kote. Ndugu waumini na ndugu wananchi, napenda kutumia fursa hii kwa niaba ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kuwakaribisha nchini washiriki na wageni wetu wote kutoka nje ya Tanzania waliokuja katika mashindano haya kufurahia neema ya amani na utulivu tulionayo. Kwa hakika tumefurahi kuwa pamoja nanyi na tunawahakikishia kuwa Tanzania ni nchi salama yenye amani, umoja na mshikamano kama inavyojidhihirisha kupitia mkusanyiko wetu huu. Tunawakwambieni karibuni sana Tanzania. Ndugu waumini na ndugu wananchi, sote tunafahamu kwamba lengo la kitabu hiki kitukufu cha Qur'ani ni kumuongoza mwanadamu katika njia iliyonyooka kwa kuwatoa watu katika giza la ujinga, madhambi na maasi na kuwapeleka katika elimu ya nuru, ucha Mungu na utiifu. Kama alivyosema hayo Mwenyezi Mungu mtukufu katika Sura Maida aya ya 15 hadi 16, naomba ninukuu: hakika imekujieni kutoka kwa Mwenyezi Mungu nuru na kitabu kinachobainisha kila kitu. Anawaongoza Mwenyezi Mungu kupitia kitabu hicho wale wenye kufuata radhi zake katika njia ya amani, na anawatoa katika giza na kuwapeleka katika nuru, na anaongoa katika njia iliyonyooka. Mwisho wa kunukuu. Ndugu waumini na ndugu wananchi kwa ujumla, kwa mnasaba wa hizo, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, nichukue nafasi hii kuwasihi tushikamane na mafunzo ya kitabu hiki kwa kuhimiza umuhimu wa kuzingatia maadili mema kwa vijana wetu, sambamba na kulipa umuhimu mkubwa suala la kudumisha amani na utulivu katika taifa letu. Tukifanya hivyo, tutakuwa tumeshika njia ya amani na kuelekea katika nuru ya Mwenyezi Mungu ili tuweze kufanikiwa hapa duniani na kesho mbele ya haki tuendako. Aidha, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais nichukue nafasi hii kuwasihi wahitimu wetu wote wa Qur'ani na wananchi wetu wote kwamba ushindi sio tu kupata zawadi au cheti, bali ushindi wa kweli ni kupata radhi za Mola wetu mtukufu na kuishi kwa mujibu wa mafundisho ya Qur'ani, kama ambavyo tumeelekezwa hapa na Sheikh alinukuu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa alijibu, Bibi Aisha alijibu kwamba tabia ya Mtume ni tabia ya Qur'an. Kadhalika naisihi jamii kwa ujumla tuendelee kuimarisha maadili mema, kudumisha amani, mshikamano na kupambana na mmomonyoko wa maadili kwa kutumia mwanga wa Qur'ani tukufu. Bila shaka sote tunafahamu kwamba mwenye kushikamana na Qur'ani huyo ni mbora mbele ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Aidha, tuzingatie kuwa Qur'ani ni dira na mwongozo wa waja katika maisha ya dunia na akhera, na hivyo mafanikio yetu yamo katika Qur'ani tukufu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa watakaoshikamana na kitabu chake cha Qur'ani na tuwe wenye bidii ya kuisoma na kuizingatia mafundisho yake ili iwe sababu ya kukuza imani zetu na kupata daraja zaidi ya uchamungu. Amin. Ndugu wananchi na ndugu waumini, napenda kumalizia hotuba yangu kwa kutoa shukrani zangu za dhati kwa taasisi hii inayoongozwa na Sheikh Othman Ali Kaporo kwa maandalizi mazuri ya maadhimisho mashindano haya ambayo kwa hakika yamefanikiwa sana. Aidha, napenda kuwapongeza na kuwashukuru wadhamini wakuu wa mashindano haya kwa juhudi zao za kujitolea na kuhakikisha shughuli hii inafanikiwa kama sote tulivyoshuhudia. Vile vile natoa shukurani kwa wale wote ambao wamechangia kwa namna moja ama nyingine katika kufanyika kwa mashindano haya mwaka huu wa 2026. Kipekee naomba nichukue fursa hii kumshukuru kabisa kwa dhati Sheikh Dr. Abubakar Zubair bin Ali Kwa kazi kubwa anayoifanya katika taifa hili la Tanzania. Mheshimiwa Daktari, tunakuombea kwa Allah, Mwenyezi Mungu akupe umri mrefu, lakini umri wenye kheri na wewe, lakini pia akuongoze katika kusimamia Waislamu wa Tanzania. Tunakuomba uendelee kutuongoza, uendelee kutusimamia katika mambo yetu haya, na inshallah Mwenyezi Mungu atakulipa lililo bora zaidi. Najua ni kazi kubwa umeifanya mpaka leo tumeweza kusimama hapa tukafanya kazi hii yenye manufaa kubwa kwa wananchi wa Tanzania na dunia kwa ujumla. Dunia imekusanyika hapa leo kwa ajili ya kusikiliza kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kazi hii umeifanya kwa juhudi kubwa. Mwenyezi Mungu akulipe baraka zote, akulipe fadhila za kisomo kilichosomwa katika uwanja huu na akuzidishie kama ambavyo ameeleza Mwenyezi Mungu kwa mara 10 au zaidi ya hivyo. Baada ya hayo, naomba niwashukuru sana kwa kunisikiliza na tunaomba Mwenyezi Mungu awalipe malipo mema pamoja na sisi sote, na shukurani za pekee nazitoa kwenu wananchi wote mlioacha shughuli zenu katika kipindi hiki ambacho ni cha mapumziko, lakini mkaja katika uwanja huu kwa ajili ya kusikiliza kitabu kitukufu cha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri, akupelekeni majumbani mwenu salama, na wale watakaosafiri kuelekea nje ya nchi, Mwenyezi Mungu awarudishe salama na amani. Baada ya kusema hayo, naomba niwashukuru sana na asanteni sana kwa kunisikiliza.